Hola, Mungu akubariki sana kwa kuendelea kujifunza pamoja naye nami. Hii ni sehemu ya 30, na katika sehemu hii ya maada Muamini Mungu na somo la leo, naamini katika sehemu hii somo litakuwa mtu wa nia mbili. Nitakwenda kusoma kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8. Nimeanza kijisehemu kipya kuongelea sasa vitu ambavyo vinazuia imani, vinaifanya imani ile isiweze kudhihirika, isiweze kufanya kazi. Anasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa hiyo mtu wa nia mbili ndio hasa masomo la leo. Mtu wa nia mbili ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye hana uhakika. Kwa sababu hana uhakika, hana msimamo. Huyo mtu anaweza kuwa kitu chochote wakati wowote. Nikwambie siri ya uumbaji wa Mungu kwa mtu. Mungu alivyomuumba mtu, alimuumba awe thabiti. Huyu mtu akiamua kuwa thabiti katika jambo moja, lile jambo litakuwa. Yaani ukiamua kukomaa, kwa mfano, nichukulie labda mtu ulikuwa unasoma, umesoma, lengo la wengi wanaosoma ni kwenda kufanya kazi. Lakini kuna wengine hawasomi ili wakafanye kazi, sababu wanasoma ili wafanye biashara, wafanye shughuli zao wenyewe. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ameamua kwamba mimi sitaajiriwa, mimi nitafanya tu shughuli zangu mwenyewe, akikomaa, yani asipo sita sita katika hiyo nia yake, ile nia yake itakuja kudhihirika. Yani ni lazima atakuja kufanikiwa. Ni lazima. Naweza nikakuongezea hapo kwa kuangalia katika kitabu cha Mwanzo pale sura ya 11, Mwanzo 11 pale ambapo labda nikusimulie tu, maana Biblia yangu ipo mbali. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11, watu wa wakati ule sasa walikuwa wakiongea lugha hii moja. Hii ni masimulizi kuhusiana na watu waliokuja waliojenga mnara wa Babeli. Kwa hiyo wale watu walikuwa na nia moja na lugha moja, wakaamua wajenge mnara wa Babeli. Lengo la kujenga ule mnara yamkini ili wafike, wao walisema ili ukumbusho wetu tuendelee kuwa na ukumbusho, tuendelee kukumbukwa sisi. Sio kwamba Mungu aendelee kukumbukwa, sio kwamba Mungu atukuzwe. Sasa labda haijafunuliwa sana kwamba hilo ni tatizo kwa watu kujijengea ukumbusho. Haijafunuliwa sana, kwa sitaenda sana hapo. Lakini kilichotokea, Mungu akashuka akasema twende tukatazame tuone hawa wanadamu wanafanya nini. Mungu akashuka akaona hawa wanadamu wanafanya nini? Wanajenga mnara. Na kwa sababu walikuwa ni watu wa lugha moja, wana walikuwa ni wamoja kweli kweli. Umoja unaanza na lugha. Mkishakutana watu tofauti, mnaongea lugha tofauti, yaani tayari hapo automatically kuna vitu fulani haviwezi kwenda, hamtaweza kwenda. Lakini mkikutana watu ambao mnaweza kuongea lugha moja, kuna mambo mengi sana yanaweza kwenda automatically, just inherently, kwa sababu ya ile lugha tu. Ile lugha ina inherent push ya umoja unaoweza kufanikisha jambo. Kwa hiyo Mungu alivyoona vile akasema wacha tuifarikishe ile lugha. Hicho tu alifanya hicho tu. Akasema hawa watu wasielewane wakiongea. Akashuka akaifarikisha ile, no, kabla hajaifarikisha ile lugha, lakini Mungu alinoti kitu, na hicho ndo ninachotaka kukisisitizia, maana nimekiongelea kwa sehemu sehemu sana kuhusiana na imani. Akasema hawa watu wanaongea lugha moja, Na wana nia moja kwa sababu ya kule kuongea lugha moja. Mawazo yao, sasa nitakueleza maana hilo neno la mawazo. Wakiwaza, wakikusudia jambo hawa, hakuna anayeweza kuwazuia. Sasa hapo ni Mungu huyo anasema hata yeye hawezi kuwazuia watu ambao wamenuia kufanya jambo. Wamenuiaje sasa? Wamekusudia mioyoni mwao, wame imagine. These people have imagined, na wali imagine evil. Hata Mungu hakuweza kuwazuia. Watu wakiamua, wakiimagine jambo likawa limekaa kwenye mioyo yao, hakuna anayeweza kuwazuia, kulizuia lile jambo lisifanikiwe. Ni watu, mtu yoyote yule, kwa sababu mtu kapewa, pamoja na kwamba yupo katika hali ya anguko, mtu kapewa utashi bado. Yaani ni lazima ule utashi uwe violated somehow, ndipo yule mtu anaweza kufanyika kitu kingine, akaanza kufanya vitu vya ajabu, na mambo ya ajabu yakaanza kutokea kwenye maisha yake, mambo ambayo yako out of control. Lakini anasema hapa kwamba Mungu anasema kwamba hawa watu hawa vile walivyojenga taswira moyoni mwao, kwa sababu ni wamoja, kitu chochote watakachokusudia kukifanya kwa umoja wao, hakuna hata Mungu mwenyewe hawezi kuwazuia. Yaani hakuna kitakachozuia wasifanikiwe. Kwa hiyo alichokifanya, akatibu wa ule umoja wao ulikoanzia, kafarikisha lugha zao. Huyu akaanza kuongea Kigogo, haelewani na Msandawe, haelewani na Mrangi, haelewani na Mkurya, haelewani na Mhaya, haelewani na kabila jingine, haelewani na Msukuma, hawaelewani. Hawawezi kujenga chochote kama hawana maelewano. Kwa mfano, ukifuatilia historia, viongozi wetu walitamani sana hili bara la Afrika liwe na umoja. Lakini tatizo moja kubwa sana ambalo lina, yani tatizo kubwa kuliko yote, kwanza ni lugha tu. Wewe angalia tu Tanzania, Kenya, Uganda. Tanzania na Kenya sana sana ndo tunaongea Kiswahili sana. Yaani kuna namna fulani ya kufanana kabisa kati ya Tanzania na Kenya. Kuna mambo ambayo tukiamua kufanya Tanzania na Kenya yatafanikiwa kweli kweli, kwa sababu tunaongea lugha moja, yani tukikutana tutaongea Kiswahili. Wengine ambao wanajivutavuta itakuwa ngumu. Umoja ule utakuwa mgumu sana kama lugha haijawa kigezo cha muhimu cha kwanza cha ule umoja. Kwa hiyo nirudi sasa kwenye ile mada nimeongelea, mtu wa nia mbili, huyu hawezi kufanikiwa katika jambo lolote. Kwa hiyo kanuni ya imani inayosababisha mtu asifanikiwe ni kuwa ndumila kuwili. Mtu ambaye ni ndumila kuwili hawezi kufanikiwa. Hahitaji kusaidiwa na kitu chochote kingine, wala roho haziwezi kumsaidia. Ni mtu wa ndumila kuwili. Labda zile roho za uharibifu zimsaidia aharibike zaidi. Lakini wewe ambaye unamwamini Kristo, ukiwa ndumila kuwili, huwezi kufanikiwa katika jambo lolote. Maana una sita sita katika kila jambo. Wewe ni mtu wa kusita sita, huwezi kufanikiwa. Unakuwa kama wimbi la bahari ambalo linatupwa huku na kule, haliwezi kusimama, haliwezi kukataa, haliwezi kuugomea upepo. Upepo ukija limeenda kule, ukitaka kulirudisha huku limeenda huku. Wimbi la bahari halina msimamo. Wewe ni kama wimbi lisilokuwa na msimamo. Kwa nini mambo fulani hayatokei kwenye maisha yako? Kwa nini? Kwa sababu huna msimamo. Hujashika kuamini jambo fulani na kushikamana na hilo. Hujashika kumwamini Kristo. Hujashikamana naye. Obvious. Una sita sita katika kila unalolifanya.
Kwa sababu ya kule kusitasita hauwezi kufanikiwa katika jambo lolote. Sasa niishie hapa. Nitaendelea na habari hii ya kusitasita kwa sababu yako mambo mengi ya kuyaongelea hapa, maana ni tatizo kubwa katika imani, katika Ukristo. Nitapambanua zaidi, yani kusitasita hasa maana yake nini, kwa sababu watu wengi wanaweza wakafikiri wapo kwenye imani, kumbe wapo katika kusitasita sana. Hawana utulivu. Nitajenga hoja zaidi kupitia kifungu hiki na vifungu vingine ambavyo Mungu amevisema, na anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita nafsi yangu haitakuwa na furaha naye. Maana yake hatafanikiwa huyo. Kwa tutaendelea kupambanua kusitasita kukoje, ili itusaidie tutoke katika kusitasita na tuanze kuyaona matokeo ya kule kumwamini kwetu Mungu, maana anaweza, anatosha, anastahili, anaweza kutusaidia. Mungu akubariki sana.